Iwe usalamie jirani yako, hebu geukie mwingine, mwambie you look smart. Mwambie ya kwamba unapendeza. Mwambie ya kwamba you look wow. Bwana asifiwe. Haleluya, mwambie you look wow. You look billionaire. Siongee kama mtu wa pwani ya kwamba unakaa unapendeza. Siongee. Bwana asifiwe. Ongea na jirani yako, unakaa kupendeza. Bwana asifiwe. Amen. Mungu awabariki na Mungu awatendie mema. Basi kwanza nataka kushukuru Mungu. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuweza kupatikana katika haya makao tena ama katika this altar. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuweza tu kulinda na kunihifadhi. Bwana asifiwe. Nimekuja kama nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa nimepita hivi nikaijakiwa mahali. Bwana asifiwe. Ikabidi tu nikaweze kuingia pale. Nimeingia pale katika kanisa la Deliverance Church ambalo liko pale karibu na police station mahali pale. Bwana asifiwe. Tukaenda mahali pale tukanena neno la Mungu mahali pale, lakini tunashukuru Mungu. Haleluya. Nikiangalia nyuso zenyu naona watu ambao wamebarikiwa, watu ambao wanaenda mbali, watu ambao wako na tamani ya kuweza kurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Basi sijabadilisha majina. Haleluya. Wale ambao wananijua sijawahi badilisha majina, majina bado ni yale yale, sijabadilisha hata katika kitabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Sijabadilisha. Haleluya. Basi itabidi nikaweza kujitambulisha kwa sababu naona ya kwamba wengi hawanijui. Haleluya. Lakini kwa yote Mungu ni mwema. Basi kwa majina unaweza niita Steve. Bwana asifiwe. Nasikia wengine wakiita Steve, wengine wanaita Steve O, wengine wanaita Pastor Steve. Bwana asifiwe. Lakini kwa hayo yote Mungu ni mwema. Basi nimeoa, ni vizuri kuweza kuitambulisha vizuri sana, kuweza kuweka wazi, kwa sababu hapo ndio mali wachungaji wanaangukanga mtihani. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuweza kuweka wazi hata kama hatujatembea pamoja. Ni vizuri kuweza kutembea na kutangaza wazi ya kwamba nimeoa, niko na mke mmoja, mke ambaye ni wa kike. Bwana asifiwe. Nimebarikiwa, napenda kusema ya kwamba nimebarikiwa na watoto maridadi, watoto ambao wamebarikiwa, watoto ambao wanapendeza. Bwana asifiwe. Ni wengi sana. Haleluya. Lakini nashukuru kwa hayo yote, nashukuru Mungu. Basi kama ni mara yako ya kwanza hatujawahi patana, basi mimi ni mchungaji wa kanisa la Deliverance Church. Kanisa la Deliverance Church linapatikana katika yale maeneo la Jerusalem. Bwana asifiwe. Mahali pale wetu wengine katika mawazo za wengi wanajua kama wanasema wanaita Maina. But tulipofika mahali pate Mungu akatupatia ufunuo, akatuambia ya kwamba ni wakati wa kutoka Misri, ni wakati wa kwenda Canaan. Bwana asifiwe. Na wakati tunapotoka Misri tukienda Canaan, haturudi Misri tena. Haleluya.